Toka saizi.
Nilikuwa kwenye tarawehe.
Kwa kwenye nini?
Tarawehe kaka.
Wewe saizi. Eh? Unaniogopea hata mimi? Eh? Aisha, unaniogopea hata mimi?
Kaka ni kweli.
Tarehe gani saizi? Mimi mwenyewe niliswalisha, nimesharudi nyumbani muda tu. Wewe. Wewe. Naomba uniambie ukweli, umetoka wapi saizi? Naongea wewe. Umetoka wapi?
Kuna rafiki yetu mmoja yule Tabswira. Sasa nyumbani kwao kule mbali kwa aliomba tumsindikize. Sasa ni mabondeni huko ndio imepelekea na nimechelewa kurudi. Ni hivyo tu kweli tena kaka.
Wewe acha kunichanganya kichwa changu, sawa? Hiyo mwanzo na mwisho. Pita ndani. Wewe saizi.
Vipi mwanangu, mbona kiaiai?
Sasa mimi si ndo natoka kwenye shughuli zangu.
Ah, sasa ndo hatua gani? Mwenzangu huu mji mpya huku. Mimi habari za kutoka hapa kwenda kule juu kununua vitu mimi siwezi. Nimechoka yani. Naomba mume wangu nenda uwahi kurudi unibebe futari na mboga ya daku.
Masele, upo serious mazungumzo yako unaosema?
Sasa ningekukimbilia mimi hapa nje, si ningeendelea na shughuli zangu jamani.
Ina maana niende kutafuta niwaletee. Humu ndani yuko nani?
Yaani upo nani kivipi sija?
Huyu Sele mpaka sasa hivi hajaamka, anafanya kazi gani?
Kabisa wewe mtu una utu uzima wako huo na sharubu zimekusimama uone yani Sele kulala wewe leo ikuume.
Sele kubwa zima linalala mpaka sasa hivi. Yaani niwatafutie, niwaletee. Yeye mtoto kalala anafanya kazi gani?
Kwani wewe Basele uwaga una shida gani? Maanake haujawahi kuongea mume wangu kitu taratibu, hujawahi kuongea mume wangu kitu kwa ustaarabu. Wewe kila ukiongea kelele kelele. Tumehamia toka kule, tumehamia hapo. Wewe mwenyewe. Mke wangu tukifika huko kusiwe na kelele, majirani wasije wakatuzoea sijui, ila wewe ndo wa kwanza mume wangu kupiga kelele.
Mama Sele, yani kwa hili majirani watajua. Majirani! Mama Sele anazingua.
Wewe una akili wewe.
Nini? Niache, niache usinishike.
Makubwa.
Makubwa nini?
Ah, kisa tu kununua futari. Mume wangu unatia aibu.
Wewe vipi? Mama Sele, kila siku mimi nakwambia sipendi upumbavu.
Unatia.
Sele yupo, kwa nini asiende?
Si ananisaidia jamani, vitu tumeleta usiku, ananisaidia hapo jinsi ya kupanga. Kwani nitafanya peke yangu mume wangu? Nakuomba basi mume wangu anisamee mimi. Nakuomba mume wangu kaninunulie tu futari niletee. Kuanzia kesho nitaenda mwenyewe au ataenda Sele. Nakuomba basi mume wangu.
Sele.
Mume wangu nakuomba.
Sawa. Mimi nitaenda huko nitarudi na vitu. Kwa hiyo mtoto anafanya kazi gani?
Anasaidia kupanga vitu.
Sasa muamshe. Yaani mimi nikienda huku nikirudi nikimkuta kalala ugomvi wake.
Nitamwamsha.
Wewe mtoto ndio unamzoesha ujue kumlea ujue ujinga ujinga huo. Mama Sele.
Nitamwamsha baba, nenda. Yaani huyu haijawahi kuisha siku salama. Kule kaongea vizuri, oh, tukienda huko hakuna kelele sijui nini, ila hapa ndo kwanza yeye kelele. Kule tumekimbia bubu za kakake. Haya, tumehamia kwenye mji wetu tutulie. Ile jumba la urithi likae pale mpaka lianguke. Huku nako kelele mtindo mmoja. Sijui hata tutakimbilia wapi. Ah! Wenzangu wanaolewa mimi naona.
Wezungu. We mtoto. Mwezi Ramadhani wote unakula mchana. Eh? Kweupe. Eh? Kuzimu hakuna nyota mwanangu. Mbona una aibu tu wewe? Eh? Ukiachilia aibu hata hofu ya Mwenyezi Mungu hauna. Eh?
Eti wewe. Yaani masaa machache tu, eh? Mwezi mmoja ndani ya mwaka. Mwanangu, unashindwa kustahimili. Allahu akbaru. Wewe mtoto wewe. Kula kupo tu. Hata usiponijibu, lakini unavyofanya unikosei mimi tu, unamkosea Mwenyezi Mungu.
Sasa mama, hapa habari za kula na za Mungu zinaingiaje? Wala kabisa mimi mwanao kukaa na njaa siwezi. Imani hiyo sina, kwanza Mungu hajaniwekea imani ya kukaa na njaa mimi sina. Mimi nikikaa kidogo tu baada ya dakika 5. Wadudu tumboni wanadai. Wananyevua nyevua, zuu chakula, zuu njaa, zuu njaa. Mimi ndo nakula. Mimi kwa kufunga mimi siwezi.
Zuu, shika adabu yako. Zuu, shika adabu yako. Yaani unanijibu tu kirahisi tu kwamba mimi sijazoea kukaa na njaa, mimi sijazoea kukaa na njaa. Nani alozoea? Aloamka anazoea kukaa na njaa nani? Kazaliwa tu akakuta duniani hali ni nani? Eh? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu mwanangu. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni wajibu tuitii. Mbona unanitia aibu wewe mtoto?
Ah bwana mama, mimi mwenyewe kipindi umenizaa hapo, umenizaa tu kanigia nyonyo nyonyo. Sasa masuala ya kwanza kufanya nini huko na huko mnaingilia naye? Nimezaliwa tu nakula.
Astaghfirullah. Haya. Endelea mama. Maana sasa hivi imekuwa wewe ndo mama alafu mimi mtoto ananifundisha cha kufanya. Endelea. Mungu endelea shughuli. Mungu wewe.
Mama. Basi leta maji.
We koma we. Wewe maji. Una haya. Mzimu wangu labda tukuletea maji.
Ona acha nikabwe kisa utaki kuletea maji nje. Sasa ngoja nife wewe peke yako furahi.
Dada, nilikuwa hayo mandazi.
Ndio.
Mikate hamna?
Hamna.
Basi naomba mandazi matano na Pepsi moja kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Dada, una vocha?
Ndio.
Ah, utanisaidia. Shehe, vitu vyako hivi au?
Hapana. Dada, mimi sijaagiza mandazi. Mimi nimeagiza tambi zile pale.
Wewe umesema mandazi leo tena na hii juisi.
Sio kweli dadangu. Mimi niagize soda mchana kweupe. Mimi nimefunga Ramadhani, niagize soda?
Mimi nataka nishangae. Vitu hivi naagiza sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani na mchana huu wote.
Kaagizia hivi hivi.
Dadangu, wewe utakuwa umeamka vibaya. Na unaweza ukawa hujanisikia vizuri. Mimi nimeagiza tambi zile pale zile. Naomba zile tambi niondoke.
Nitaka nishangae ndugu yangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu ndugu yangu shehe wangu.
Hii ndio nilikuwa nimeagiza. Ah, shehe wangu.
Ah, basi. Tutaonana shehe.
Mwambie kitu. Hakuna siku ambayo nafurahi kama siku ya leo mpenzi wangu Aisha.
Nafurahi kusikia hivyo. Unajua ni wanawake wachache sana ambao wenye uwezo wa kumridhisha mpenzi wako kama mimi.
Wacha we. Sasa umejua kunitengeneza siku ya leo mtoto. Yaani siku zote unaitamani siku hii, yani nilikuwa naitamani kweli kweli, lakini leo Mungu amejalia nimeipata.
Shizi ya mtoto kilengeleke wewe.
Wewe. Yaani umeifanya siku yangu ya leo imekuwa siku tofauti sana. Sana. Mtoto ni umenifanya nimekuwa mwepesi leo jamani.
Yaani hapo hata bosi akipiga simu, haya Bukido. Kongo, upo tayari.
Ani hata bosi anaambia nisafiri leo hii. Ah, mpenzi wangu hapana. Sikubali kidogo. Yaani kwa furaha za leo unazopata sitamani kusafiri.
Unaenda kuniambia kwamba unataka tena hivi vimo za Ramadhani na kujibaiba huko.
Mpenzi wangu, hii ni kweli, yani lazima nipate vitu kutoka kwako. Napata vitu vingine.
Ila nyumba yako ni kubwa.
Hapo. Hapo jana ndogo hapo. Si lazima ndogo.
Mimi nimeipenda.
Ah, wewe tena. Yaani ukija hapo. Hapo. Unakuta tofauti za hivyo.
Unataka kubadilisha.
Na ukija hapo yaani ukiingia sebeni, ukiingia dance, yaani ukiingia uchanganyikiwe.
Inafanana na mimi mwenyewe mama mjengo.
Wacha wewe. Nakushangaa hapo tu mtoto wa kike wewe.
Tukae basi chini tuongee vizuri.
Umesahau. Muda huo.
Sasa muda wa nini?
Muda watu kufuturu ujue. Afu ile kirudi pale hapo hiyo inakuwa ni mtihani ujue.
Mbona mtu kaka yangu? Yaani sasa hivi na darasa lake la jioni kwa hapa sasa hivi. Mpaka muda daktari ndio utamkuta kama.
Ndio muda wenyewe sasa ndio mpenzi wangu.
Bana tukae.
Ah. Oh, huyu shehe bwana ana balaa zito yule. Cha msingi anachokuomba na kusindikiza muona kweli uhai. Siku nyingine mama tutaenjoy zaidi hapa.
Ha.
Basi hapo tu. Sipata watu kuona Mungu mama mwezi mtukufu.
Bwana tuone hata mtu sasa watu wako busy na kuandaa maswali yao. Ndio.
Binadamu kweli anatuona, lakini Mungu anatuona.
Anatuona.
Haya, za huko.
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Hivi ukaona kwenye ndoa yako ukinialika, nitakula sana, nitafaidi sana, nitavimbiwa, sio maana yake?
Hapana shoga yangu. Ila ndoa yangu ilikuwa ni ya kimya kimya tu, wala haikuwa na mambo mengi. Na ndio maana sijakualika.
Ukaona watu wote uwaalike. Mama Sele, mie udugu wako ukaniacha. Ama kweli ukiwa huna kweli huna, wewe ni uthaminiki.
Na ndio maana nikakwambiaje haina mambo mengi. Yaani haikuwa na mambo mengi, naomba unisamee.
Tena nimekuja na ujumbe wa shoga yako. Mlichonifanyia sijapenda. Pesa yangu ya mchezo nilikuwa nahitaji, nina shida. Mambo mengi yamenijaa. Lakini kama mchukua pesa yangu mfanye majambo yenu. Mnafaike nyinyi, mimi niadhirike. Sio maana yake.
Milo silifahamu. Maana unavyoniambia mimi naona kama vile unanionea. Mimi sijui kama kuna hela imechukuliwa imefanywa mambo gani wala ni mimi sijui. Mimi nimeolewa tu.
Unakuja kulifahamu na nasikia shoga ndo alikuwa kungwi wako, kama alikututa busati ya kuswalia, kama utunza sijui ndo msuli wa mume. Acha unafiki wewe. Pesa yangu mmekula na mmefanya majambo yenu, lakini mwambie udugu wako pesa yangu nataka, ataitoa kwa wingi ama nginja nginja. Sije kutapeliwa. Mimi ndio kendi mwingine kopi. Fikisha ujumbe.
Kuna mitihani.
Wewe dogo mbao. Njoo oga punguza saumu.
Na wewe oga bwana, mimi naogopa kunywa maji.
Ogopa kunywa maji? Basi mimi niondoke.
Haya.
Dogo njoo, uone mimi ninavyofaidi huku. Eh? Njoo ogelee dogo.
Haya bwana, wewe endelea. Naogopa kunywa maji.
Eh bwana, marefu. Ni marefu. Bwana, subiri nirudi. Bwana. Hoi. Dogo mbao. Bwana maji marefu. Yaani sirudii tena kuoga bwawa la Mtera. Bwana, hii lambo kwa sababu watu wote wanakuja kuchota hapa ndo wanakunywa. Kwa hiyo pale wamchimba. Kama kukosa kujua kuogelea, baba sasa nishakufa. Yesu umesikia? Yule sele usiende kumwambia kamera huko mnaogelea.
Binadamu husingizia mambo kadha wa kadha, mara atasema na vidonda vya tumbo, akifunga ataumwa. Mwingine atasema eti kazi ni ngumu.
Asalamu alaykum. Vipi kijana wangu?
Safi.
Upo kijana?
Nipo.
Sasa ndugu yangu.
Ndio.
Kijana wangu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Sawa? Tuko ndani ya mwezi
mtukufu wa Ramadhani.
Naona kwanza umetokea huko, kwanza ulitokea wapi?
Nimetoka kwenye harakati tu.
Harakati.
Unajua mishe zetu.
Sasa sikiliza.
Yeah.
Unajua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeambiwa katika haya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
Yeah.
Sawa? Yaani si tulioamini umma. Si umeelewa?
Uelewa.
Ehe. Wewe naomba ndugu yangu, kijana wangu. Sawa? Sasa hivi kwanza umefunga?
Leo nimefunga leo.
Umefunga basi alhamdulillah, nimefurahi kusikia hivyo. Kama umefunga basi inshallah. Nimefurahi kusikia hivyo. Ila kingine sasa nilikuwa nakuomba. Umeona jinsi ulivyo na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya mavazi uliyovaa haistahili. Umeelewa ndugu yangu?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo naomba tu mimi hapa naweza nikajitolea kukupa kitu chochote ambacho cha kuvaa cha kujistiri. Umeona, ukaonekana kweli upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Sio, umeelewa? Alafu na hizo nywele unyoe. Unaleta picha mbaya.
Ah, ni kweli shida. Unachosema ni kweli.
Sasa kingine, huu wakati wa swala. Na vizuri tukiongozana kufanya ibada.
Ah. Yaani kiukweli hapa shehe, wewe mwenyewe tunaona jinsi nilivyovaa hivi, afu pia nywele hizi kwa itakuwa nzuri kweli kwenda msikitini shehe.
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Watu wanaweza kuongozana kwenda kufanya ibada, hiyo haina shida. Au ngoja ni. Kwa sababu hapa nina kanzu. Vaa hiyo. Ukivaa hiyo unapendeza. Onekana kwenye upo kwenye msimamo mzuri. Changamka kidogo, tuwai. Sitoshi na kofia hii hapa. Ngoja nikuvushe mwenyewe. Mbona umependeza? Mashaallah. Mashaallah. Sasa tunaweza tukaenda.
Unaweza kutangulia shehe.
Ah, inshallah. Twende. Sele. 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 Anakimbia. Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, huu ni msiba mkubwa. Haya, yala mwala.
Yule shehe yule. Hey. Eti chukua kanzu hii kastirike. Yaani mimi Selemani Sele mimi nichukue kanzu nikajistiri, najistiri nini hapa? Na kofia eti ndo kanistiri. Sema hii nitafanyia kazi zangu. Eti ni ushe huyu. Kafikiria nini mpaka mimi anipe kanzu? Mimi wakunipa kanzu kabisa mimi. Eti nenda msikitini. Babangu mwenyewe aswali. Afu na
Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndiyo njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi wa Ramadhani, ndiyo njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja. Kufunga ni thawabu kwa Mola, na pia tutapata afya bora. Mtume wetu amesema,